Update kutoka hapa Global TV inatokea mkoani Ruvuma ambapo dereva Hubert Mpete aliyekuwa akiendesha lori la mafuta lililopata ajali usiku wa kuamkia jana mkoani Ruvuma amepatikana akiwa hai. Kamanda polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa amesema dereva huyo ana michubuko kidogo na amevunjika mbavu, hivyo amempeleka hospitali kwa matibabu. Nimezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa na hapa anafafanua zaidi.
Dereva alipatikana na alivunjika mbavu tatu, amelazwa nani wodi ya majeruhi, anaendelea vizuri.
Okay. Mlimpatia wapi labda?
Alikuwa kijiji hicho kinaitwa Hangangadinda,
Mlipata akiwa yupo
alikuwa amejificha. Sasa baada ya maumivu, kwa sababu tulishirikiana na wananchi, tukawa tumempata, maana alipaniki tu akawa amehifadhiwa na ndugu yake.
kwa mlipata nyumbani kwa mwananchi ama alikuwa yuko sehemu anatibiwa?
Kwa mwananchi
Kwa hiyo sasa hivi yupo hospitali na hatua nyingine zitafuata.
yuko hospitali na timu ya polisi na huu atafikishwa mahakamani kwa sababu kosa pale ni aliendesha mwendokasi. Alikuwa peke yake kwenye gari.
Ndio.
Anaitwa Hubert Mpete, ya miaka 51, Mdema, mkazi wa Njombe, ambaye alikuwa akiendesha ile gari ambalo lilikuwa na ujazo wa lita 33,000.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anatoka Njombe. Mali hiyo gari ni mmiliki wake anaitwa James Mwinuka, mkazi wa Njombe, na anamiliki kampuni ya mafuta inaitwa Njombe Filling Station.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wakati ameshusha pale mababa, akawa sasa anakuja. Unajua kwetu kuna milima sana na kona nyingi. Sasa nadhani ilimshinda sababu ya overspeed, ikaingia ikachochora, kaingia ikagonga mti, kile kichwa na ile nani ikawa imeungua, lakini mafuta yako salama, alifaulisha yote na gari nyingine.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Lakini pia tufuatilie kwenye Instagram page ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kama India, China, Malaysia, Canada, Australia, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika fani za afya, uhandisi, biashara, uchumi na sheria na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.